Vipi ambavyo mnajipanga sasa kwa ajili ya mzunguko wa pili ili malengo yenu Singida Big Stars yaweze kutimia kwa msimu huu?
Kwanza tumeona uzoefu, tumepata uzoefu kupitia mzunguko wa kwanza. Tumeona ligi ilivyo, ugumu wa ligi ulivyo, ushindani ambao tumekutana nao. Watu wamefunga full boosters kweli kweli. Mtu akikutana, imefikia hatua mtu akikutana na timu ikikutana na Singida Big Stars, unaweza kuona kama ni finali, yani kuna kukamiana sana. Hiyo imetufundisha kitu tunapoelekea kwenye mzunguko wa pili. Tutafanya vizuri zaidi kwa maana ya tutajipanga vizuri zaidi, na tunashukuru Mungu ni kipindi kizuri cha kujitathmini. Usajili kama utafanyika kupitia ripoti ya mwalimu, maana tutaenda tutaboresha yale maeneo ambayo yalionekana kama kidogo hayako sawa. Kwa hiyo mzunguko wa pili unaweza ukawa ni wa ushindani zaidi. Tuhakikishie tu mashabiki wetu kwamba patakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye mzunguko wa pili, hasa kitimu, kwa sababu kusema tu nataka kumaliza kwenye top 4 ni jambo moja, lakini kuhakikisha unamaliza kwenye top 4 ni jambo lingine. Lazima upambane zaidi na timu ambazo sasa hivi zimeshaona okay, nafasi yetu, kwa sababu hii nafasi ya 4 ilikuwepo, kuna timu zilikuwa zinakaa hapo, Simba, Yanga, sijui nani zingine zinakaa hapo. Sisi ni timu mpya, halafu tumeingia tunachukua nafasi ambayo pengine kuna mtu alikuwa anasema yeye ndoto yake au mipango yake msimu huu akae kwenye namba 4. Ni vita kubwa ambayo tunaenda kupambana nayo. Kwa hiyo tutahakikisha kwenye mzunguko wa pili tutafanya vizuri zaidi na panapo majaliwa tutafanikiwa.
Tushajua mnaenda kucheza na nani kwa kuanza nao?
Yes, mzunguko wa pili unaanza kwetu sisi kama Singida Big Stars, unaanza tarehe 17 na tutacheza jijini Mbeya. Hivi Mbeya ni jiji au mji? Nyie wana jiografia.
Jiji hilo. Jiji.
Jijini Mbeya tutacheza na Tanzania Prisons. Tanzania Prisons ni timu nzuri, timu ngumu sana. Tulicheza nao kwenye mzunguko wa kwanza, walikuja pale nyumbani Singida, uwanja wa CCM Liti. Haikuwa mechi ya kitoto, mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, lakini tulipata matokeo. Kwa hiyo tunaamini tunapoenda kwao sasa watakuwa na confidence, watakuwa wamejipanga vizuri kuhakikisha wanapata matokeo kwenye uwanja wa nyumbani. So itakuwa ni mechi ngumu. Tunaanza mzunguko wa pili na mechi ngumu ya Tanzania Prisons. Lakini si hiyo tu. Baada ya kucheza na Prisons tarehe 17, tutacheza tarehe 22 pale pale Mbeya na Mbeya City. Nao wana kisasi chao, tuliwafunga pale pia Liti. Kwa hiyo mzunguko wa pili tutaanza na mechi mbili ngumu, lakini na sisi ni Singida Big Stars. Tunaheshimu wapinzani wetu, tunaheshimu ligi, tunaheshimu ushindani ambao upo, lakini tutahakikisha pia tunapata matokeo hasa kwenye mechi za ugenini.
Hivi tunavyozungumza hapa timu iko wapi, lakini pia nini ambacho kinaendelea huko?
Timu ipo nyumbani Singida. Mimi niko Dar es Salaam. Nimekutana na Malkia Mzungu jijini Dar es Salaam. Lakini niko hapa kikazi. Nimekuja kikazi kwa masuala ya kikazi na ni yale yale tu ya kuitumikia timu ya Singida Big Stars. Lakini timu ipo nyumbani Singida. Tumetoka kwenye mchezo wetu wa FA juzi dhidi ya Lipuli FC tarehe 11, na bahati nzuri tumeanza na mguu wa kulia. Tumeshinda mechi ile, tumepata matokeo mazuri, goli 2-0. Japo Lipuli walikuja na ushindani mkubwa kweli kweli, walikuwa wamekamia mechi, lakini tunataka sana hii mashindano ya FA. Yes, kwa sababu tunafahamu ni ukipigwa umetoka. Unaelewa eh? Kwa hiyo msisitizo mkubwa upo kwenye kuhakikisha tunapata matokeo kwenye mechi zote. Tumeanza vizuri, tumepata matokeo, timu imerelax, sasa hivi inajiandaa kwa ajili ya kuelekea jijini Mbeya ambapo ndio tutaenda kuanza sasa mzunguko wa pili kwenye ligi kuu ya NBC.
Wenzenu kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports wamefunga nyingi sana, watu wana 9 huko, wana 8, wana 8, wengine wana 6, na ngapi huko. Singida Big Stars imekutana na Mziki kwa Lipuli 2-0.
Kula kushiba, kulambalamba mbwembwe.
Ukiwa na maana gani?
Nikiwa na maana kwamba kwanza tunawapongeza, ushindi wa magoli 8-9 ni ushindi mzuri kwa sababu unawapa nafasi nzuri zaidi, lakini kinachoangaliwa ni pale ukishinda mtu ametoka. Basi ujue huko hakuna kukusanyia na point kwa masi point 3 point ngapi, akishinda ametoka. Kwa hiyo pamoja na kwamba wamechukua goli nyingi, wameshinda goli nyingi, wamepata matokeo mazuri, tunawapongeza, lakini ni kujichosha. Unaona, goli 9 basketball.
Kwa wamejichosha.
Lakini tunashukuru sisi tulikutana na timu ambayo ni nzuri, timu ngumu. Lipuli wana uzoefu wao pia, ni timu ambayo imeshashiriki hata ligi kuu, na si timu mbaya, timu nzuri, japo ipo kwenye daraja la pili sasa hivi, lakini daraja la pili, daraja la pili au daraja la kwanza.
We bwana, ni timu ambayo ina madaraja ya chini.
Ni timu ambayo haipo kwenye ligi kuu, lakini ni timu nzuri. Huwezi kufananisha Lipuli FC na timu ina jina ya matunda sijui manini huko. Sio kwa dharau. Ni kutokana na uzoefu na namna ambavyo wametuonyesha ushindani kwenye mechi yetu. Kwa hiyo timu ilipata matokeo, tunashukuru Mungu tumeanza vizuri, lakini focus kubwa sasa hivi ni kwenda kwenye mzunguko wa pili ambao utaanza tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2022.
Mapinduzi Cup karibia itaanza kutimua vumbi. Tunajua inaanza tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023. Tanzania bara huku tunawakilishwa na timu 5.
Simba, Yanga, Azam, Namungo, Singida Big Stars. Mmepokeaje mwaliko huu?
Kuna timu 16 Tanzania bara ambazo ziko ligi kuu. Timu nzuri sana. Lakini unapoona unapewa mwaliko kuwa miongoni mwa timu 5 kutoka Tanzania bara, kwanza ni heshima. Ni heshima kuona kwamba watu wanaona kwamba timu hii tukiingiza kwenye Kombe la Mapinduzi Zanzibar, ule msisimko wa football, raha za Watanzania na Wazanzibari kule zitakuwa raha kweli kweli. Hiyo kwetu tumelipokea kama jambo kubwa sana. Sio kila timu inapata hiyo bahati. Mnaingia kwenye ligi msimu wa kwanza, mara ya kwanza inatokea michuano, mnaitwa, bwana tunapenda muwepo. Unaelewa? Wameona tunafanya kazi nzuri, wameona timu yetu ni timu ambayo inaweza kuleta ushindani kwenye Kombe la Mapinduzi, kwa sababu hao ambao tumepangwa nao Yanga, Simba, Azam na Mungu. Halo.
Na kule kuna timu zinafanya vizuri kule, KMKM, KVZ, Ndege, Malindi.
Kuwekwa katika hilo kundi ni heshima sana kwetu. Ni jambo la kutuonesha kwamba tunatazama kwa jicho tofauti. Tunatazama kama timu ya ushindani. Kwa hiyo tumepokea vizuri na tutashiriki. Tumeshatoa majibu kwenye mwaliko huo kwamba tutashiriki na kwa furaha kabisa tutashiriki. Tutaenda kuonesha ushindani na tumeweka malengo kwenye michuano yote ambayo tutashiriki. Ukiachana na NBC Premier League kwa sababu ndo tumeanza, ni ligi ngumu sana, ni ligi kubwa. Tuliweka malengo ya top 4. Japo tunaweza tukavuka lengo, ikitokea tukavuka tutashukuru, tukapata ubingwa sawa, lakini malengo ni top 4. Lakini kwenye michuano hii Azam, Mapinduzi, malengo ambayo tunaweka ni kuchukua ubingwa. So tunaenda na lengo la kuchukua ubingwa wa Mapinduzi Cup bila shaka.
Sawa, mmeweza kumsikia hapo Hussein Masanza, ofisa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars. Ameweza kuzungumza mengi sana. Labda Hussein, cha kumalizia kwa mashabiki zenu lakini pia wadau wa soka.
Mashabiki wa Singida Big Stars ambao ni mashabiki wa timu nyingi sana. Sisi bwana, timu yetu ina mvuto wa kipekee. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tumepata mashabiki ambao pamoja na kwamba wana timu zao za asili. Maana kuna timu za asili na timu za kupenda tu mpira mzuri. Tumepata mashabiki kutoka Simba, kutoka Namungo, kutoka Ihefu, kutoka timu mbalimbali za ligi kuu. Tunazungumza nao kwa lugha moja. Tunawashukuru sana kwa namna ambavyo wamekuwa wakitusupport, lakini tunawaomba waendelee kutusupport kwa nguvu, kwa sababu support yao ndio inatupa nguvu ya kufanya vizuri. Unapoona Singida Big Stars inacheza, watu wanakaa kwenye television wanafuatilia, watu wanakuja uwanjani kwa wingi kuja kushuhudia mchezo mzuri, kuja kushuhudia kandanda safi, inakupa moyo. Wachezaji wenyewe wanaposikia zile amsha amsha za mashabiki wanapata nguvu ya kufanya vizuri. Na nadhani ni kuleta ladha mpya kwenye mpira wetu, kwa sababu timu yetu imefanikiwa kuja na aina mbalimbali ya wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo kuna ile ladha ambayo pengine ile haikuwepo, sisi tumeileta kwenye ligi kuu. Nadhani hiyo pia inachangia kutupa support, kupata support kubwa kutoka kwa mashabiki. So waendelee kutusupport. Pengine kwenye mzunguko wa pili wanaweza kaona mambo mazuri zaidi. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuja kuleta raha pale ambapo kwenye karaha. Kama mtu ana timu yake huko inampa stress, imekuja kuleta raha kwenye karaha.
Timu imeleta raha kwenye?
Kama kuna mtu timu yake inampa stress, anajua akitazama Singida Big Stars kuna ahueni anaipata, kuna raha anaipata. Kwa hiyo sisi ni wa watu wote. Yeyote asione aibu. Hata jezi hizi zinavaliwa na watu wote. Kuna mtu anachagua tu, anataka avae ya njano kama hii, avae ya kijani. Nitakupatia zawadi yako ya jezi.
Sawa, nitashukuru.
Kuna jezi yetu ya blue ile inabeba rangi nyingi sana za bendera ya taifa. Kwa hiyo mtu asijifiche, asijibanze kwenye kuvaa. Tunaona watu wanasema mna jezi nzuri na vitu kama hivyo, mna timu nzuri, mna jezi nzuri. Mwingine labda anaona aibu kuvaa kwamba yeye kwa sababu ataonekana ana support timu hii. Anaweza akavaa jezi ya njano, ni ya kizalendo, ina rangi za bendera ya taifa, kuna blue pale, kuna njano, kuna nini. Kwa hiyo anaweza akaivaa na akawa very proud popote pale alipo.
Sawa, mimi nikushukuru.
Aya, asante sana.
Ni Hussein Masanza, ofisa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars. Tumeweza kuzungumza naye vitu vingi sana. Kubwa zaidi ni mwenendo wa timu, lakini pia na mwaliko wa Mapinduzi Cup ambao ameupata, itaanza kutimua vumbi tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 na kuweza kumalizika tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Mimi naitwa Jenny Kishae na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu na ofisi za TTCL. Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu vikali lakini na nguo za kiume. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.